Baby,
Mm.
amka mama,
Mm.
manuari wangu,
Niambie jemedari wangu.
umeamkaje manukato ya chumba changu?
Nimeamka salama kipenzi, barafu wa moyo wangu.
Look at my eyes,
You are the painkiller of all my cries.
my most lovely sweet abutai.
My marijuana, you always got me so high.
Nafurahi nikuonapo kipenzi.
Uwepo wako wakati wote huniondolea simanzi.
Nasikia unawatambia mashosti zako eti upo na mimi.
Ni muhimu, nilipokupata nilikuwa mfano wa barabara ya vumbi, ila sasa ni lami.
Nawasikia wakinishauri eti na mimi niige mfano niwe kama Ashraf Hakimi.
Jiulize mara mbili mpenzi, kwa nini wasikushauri uwe kama Adekunle Gold na Simi?
Huogopi pengine ikitokea tukaachana utaibika na kuchekwa?
Mpaka uniache na kuwa wapi mpenzi? Mwenzio nishakupenda na nipo tayari kwa yote hekaheka.
Nawasikia wakisema eti mapenzi yamekuwa moto sana na tumeshaanza kufanana.
Wasikilize, wazingatie, maana kiukweli kuwa na wewe kunanifanya niyaone maisha yangu mwanana.
Ila mpenzi wangu, wakati mwingine natamani kuambia jinsi gani nakupenda, vile tu nayazuia maneno kwenye koromeo.
Bora na wewe, mie mwenzio nakesha kuangalia kila siku ni ipi tofauti iliyobaki kati yetu na kina Juliet na Romeo.
Wewe ndo joto langu nisikiapo baridi mama.
Wewe ndo kamati yangu kwenye hafla ya moyo wangu baba,
Nimekuzoea mpenzi, maridhiano yetu mpaka tuusaini ule mkataba.
na kukuacha sithubutu hata wakizipeleka nywele zangu Sumbawanga.
Sheikh Kishki anatoa msaada wa mahari kipenzi, na vigezo vyote ninavyo.
Nishatafuta na namba zake la Azizi, kilichobaki ni wewe tu kuandaa kanzu na sendo.
Ila uzuri wako kipenzi, wallpaper unakaa, status na hata DP na kuweka.
Ikikupendeza pia unaweza itumia taswira yangu kuweka jackpot yako mkeka.
Habibti,
Abe Mairui,
wewe ni samaki kwenye yangu bahari.
wewe ni muhtasari wa yangu habari,
Wewe ni malkia wa pekee kwenye kasri yangu.
na wewe ni pilipili manga ya Pemba kwenye uji wangu.
Wewe ndo asili ya vina kwenye yote mistari yangu.
Wewe ndo lafudhi ya asili kwenye uzuri wa sauti yangu.
Baby.
Ukinishika na hisi shoti.
Mbona umeshtuka hivi? Nini sasa?
Niko kwenye moment nzuri.
Moment. Kati hapo ulikuwa umesinzia. Amka asubuhi sasa hivi pameshakucha.
Ngoja nimalizie kulala kidogo.
Amka nimekuandalia chai.
Chai? Kweli?
Nimekuandalia chai.
Nakuja kupata baby. Sawa.
Amka sasa.
Nakuja. Sawa.
Hapo.
Mbona kama zile fikra zinakuja kwenye ukweli? Au ananigizia wewe? Ngoja nione labda kabadilika kweli.
Babe.
Upo sawa?
Yeah, kwa poa.
Mbona kama uko kimya sana?
Niko fresh. Alafu leo nilikuwa nimepanga nifue.
Afue?
Kulikuwa na nguo chafu hapo, ngoja nikafue mara moja. Alafu nielekee kwenye mishe zingine.
Nishafua mimi.
Umefua?
Yaani ndo nataka niende nikamalizie. Hiyo kuamsha ile tunywe kwanza chai.
Ndio maana umechubuka.
Chubuka.
Pole.
Asante.
Asante.
Aha. Mkuu.
Vipi kijana?
Shwari.
Salama kabisa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Fresh mzee.
Ah, mbona umechelewa sana?
Naona Inter Milan wakawanyoosha bwana.
Ah, wewe acha tu, ndo mambo ya mpira, lakini kama ulivyoona refa alitunyonga sana.
Ah, refa wapi mzee?
Sure, refa alitunyonga sana.
Nyie mlifungwa wale jamani wataalamu sana kwenye mambo ya football.
Ah, hakuna chochote pale.
Kwa hiyo
Oh, ona ule mtoto Lamine Yamal alichofanya.
inatakiwa ifike wakati mkubali tu kwamba Inter Milan sio level zenu sasa hivi.
Hadi kesho namkumbuka. Ah, hapana hapana.
Noma sana. Mishe vipi lakini bwana?
Ah, salama, salama. Vipi lile swala umefikia nalo wapi?
Ah. Kule ile swala bwana ni gumu sana yani. Yaani imefikia hatua sasa hivi ni kama nataka kuriski maisha yangu. Sababu changamoto ambazo nakutana nazo ama nazipitia ni nyingi sana. Kiasi kwamba naona kama niachane nayo hii. Inanitia kwenye wakati mgumu. Alafu ukiangalia sasa hivi yani mambo yamekuwa mengi kidogo, alafu kinachoniumiza yule manzi ambaye unamtaka ni manzi wa rafiki yangu wa karibu sana unajua. Kwa hiyo yani mimi kwa kukushauri hapo mzee, labda hiyo issue ungeachana nayo tu kwa sasa hivi.
Sikia Suma. Wewe usiwe na shaka. Afu mimi najua ni mtoto wa mjini. Au mambo madogo madogo yasikusumbue. Eh? Sijui nani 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 wasikusumbue. Sasa hivi kila kitu mchongo ni hela. Eh, kama yule manza alikuwa ni mke wa mtu, kwa nini alikuja kwangu? Si alikuwa anataka hela. Eh? Kwa hiyo mambo asikusumbue Suma. Wewe nenda kafanye kazi yako vizuri. Kaifanye kazi yako the way inavyotakiwa kufanyika. Eh, basi kwa hatua hadi uliofikia sasa hivi, ngoja nikuache na hiki hapa kiasi kidogo. Kitakusaidia katika mambo yako. Eh, kwa hatua uliofikia hiyo kwa kazi yako kwanza. Itakusaidia na nauli.
Ah, shukrani sana mkuu.
Basi mimi nadhani kazi yako utaifanya the way inavyotakiwa, si ndio?
Nitajitahidi.
Eh, jitahidi sana iwe mapema. Eh, kwa sababu sasa hivi kidogo mambo yangu mwenyewe unavyojua tena so vizuri sana, afu yule mtoto nilimuelewa kinoma noma, si unaelewa? Basi mimi nakuamini Suma.
Ah, poa kaka.
Acha mimi niende.
Ah, shukrani.
Ah, sawa sawa.
Ah. Hey. Ona hii kazi sasa inakuwa changamoto tena. Shafanyiwa kila tukio. Kama kule walinipiga vijana, kamfuata yule binti naye akafanya alichokifanya. Funga tena umeongezeka sasa hivi. Da. Sema ina noma, nitapambana mimi mtoto wa mjini. Aha, Sister V.
Ah, Suma.
Niaje?
Fresh za siku.
Shwari.
Wapi?
Ah, mishemishe tu, unajua?
Ah, sawa naona vipi sasa
Fresh.
Na nini hela?
Chukua hela.
Yaani kwa kazi gani?
Chukua pesa kwanza. Mambo, yani hiyo ni ndogo sana, mambo mazuri yanakuja hapo baadaye.
Umejipata?
Nimejipata wapi? Ndio hivyo. Kwa hiyo kuna pesa nyingi sana zinakuja. Yani cha msingi ni kuzingatia maelekezo. Kuna jamaa, huyu jamaa yeye ana pesa kinoma. Na afu anamtaka yule rafiki yako yule mtu mweupe hivi.
Yule shemeji yako.
Ah, shemeji yangu wapi, achana nayo mambo. Kwa hiyo sasa yani fanya kila kinachowezekana hapo ili hilo jambo lifanikishe, tulifanikishe hilo jambo.
Oh, yani anamtaka yule pale ili wakamsaidiane kutumia hela.
Si ndio?
Ila mbona lishaisha, mimi haiwezi kushindwa chochote kile kwangu. Yaani tayari mambo yashakamilika mpaka sasa hivi.
Usiniambie. Serious?
Yaani ni swala tu la muda. Wewe nipe muda, kesho kesho kutwa mambo yatakuwa yameisha.
Kwa yani wewe toa siku maalum ni lini? Maana unasema kesho kesho kutwa
Mimi hapa yani na pesa. Yaani hapa tunapotoka hapa napita kwake, naenda kuongea naye ili nimpe sasa mchongo.
Sasa hivi yani.
Yaani sasa hivi hapa ndo mguu naenda kwake.
Ah, ndio maana kukubali kinoma.
Limeisha hilo.
Uhakika.
Yaani limeshaisha.
Kwa kesho nikucheki saa ngapi sasa?
Kesho mimi nitakupigia. Nitakupigia usijali.
Ulikuwa unaenda huku huku?
Naenda hivi.
Basi sawa, tutaonana. Kila la heri.
Haya poa. Haya bye.
Fanikisha hilo jambo basi.
Jali nishai.
Poa poa.